Promover TV, a home of testimonies.
That I wondered most, and I realized that
Niligundua kwamba mfumo wa uzazi umeunganishwa na utu.
the reproductive system is been connected to the humanity.
Sijui nikisema utu naeleweka.
When I talk the humanity, I know you know that.
Niliona ni utu kabisa wa mtu.
And I saw it's a complete humanity.
Nikaona kuna mfumo, kuna mshipa ambao unatoka kwenye mfumo wa ufahamu hapa.
And I saw there was a system. There is one system, there's one vein from the nervous system,
Huo unasambaza mpaka kwenye mji wa uzazi.
and it goes downward up to the reproductive system.
Na huo ndo unaosababisha uwasiliane na ule mfumo wa kupefusha mayai.
And it's the one that causes, it connects up to ovulation.
Na wenyewe nikawaona kwamba wanashughulika na huo mfumo.
And I know, and I saw it was, they were dealing with that system.
Huo mfumo ulipoguswa,
That system once touched,
mfumo wa kuzalisha mayai ukakoma.
ovulation could take place again.
Nikaona yule mwanamke amepewa ile dawa.
And I saw that woman having those medicine.
Alipokunywa nilishangaa sana.
And after having them, and I wondered a lot,
Nilikuwa naona mwanadamu ndani yake namna alivyo kwa undani kabisa.
that I saw how inner inside of a woman,
Nilikuwa naona mishipa midogo sana
I saw all those veins and little tubes inside and all the organs.
na viungo vyote. Na ninapewa maelekezo, huu mshipa au aka kamshipa kadogo kakiguswa kuna kitu fulani kinaharibika kwenye mwili wa mtu.
And I've been instructed that this vein, all this little tube, once touched somebody's organ is now been destroyed.
Kwa hiyo nikaona wale watu wamegundua, na mara baada ya kugundua wakajaribu kuzuia.
And I saw that. Those people have get that. And after getting that, they wanted to destroy or to block it.
Nilishangaa sana yule mwanamke alipotumia zile dawa, niliona mfumo wake umebadilika mara moja.
And I wondered again. That lady, after having those pills, I saw her system was already been changed.
Yaani ni kama ameumbwa upya.
It's like she was been created again.
Na ndipo nikaona hutokea mambo haya anapotumia hizo dawa.
And that I saw again, that happened two things after having those pills.
Kwa sasa hivi zinaitwa njia salama ya uzazi wa mpango.
Now today we call them family planning methods.
Nilishangaa sana.
And I wondered very much.
Nikaona kwanza mabadiliko yameingia kwenye mwili wake, mpaka hata moyo wake umepokea mabadiliko kupitia damu.
First of all, I see great changes up to his heart now. Heartbeats are going more different.
Nikawa naambiwa ni sawa sawa na namna mtu alivyo.
And it was like the way she is.
Nikaona damu ya mwanamke yule ilibadilika.
And I saw that the blood flow of that lady changed.
Ilikuwa ni nyekundu ikabadilika ikawa ya brown, ikawa ni nyeusi na weupe, na yani ikawa ni kitu cha ajabu.
It's from reddish to deep brownish.
Nikaona hata moyo unapata shida.
And I saw even the heart having troubles.
Lakini nikaona wanawake wengi wao hupata madhara ya kwenda bleed kwa kufuruliza.
Yeah. And I saw that most of ladies do have bleed a lot of time.
Lakini nikaona wengine wanakosa kupata mzunguko wao sahihi.
And I saw another ladies having the disturbance in the menstruation cycle.
Nikaona kwenye mfumo wa kuzalisha mayai,
And I saw in the ovulation system,
mayai wengine hayazaliwi tena,
they don't produce more.
na wengi wao hupata utasa.
And they have impotence.
Lakini niseme tu kwamba namshukuru Mungu,
And I say I thank God.
baada ya huu ushuhuda kusikika, nimepata message nyingi sana.
And after this testimony to be heard, and I had a lot of messages.
Kuna wanawake wengi leo hawazai,
There are lots of women that cannot carry pregnancy today.
ni kwa sababu walitumia hizo dawa.
It's because they use those pills.
Lakini nikaona wanawake wengi wao,
And I saw another most of women,
mwingine akitumia hizo dawa hunenepa ovyo,
after using those pills, they now gain weight.
lakini wengi wao pressure huwafuata.
And now other having bad blood pressure.
Kwa nini pressure inakufuata?
And why you having blood pressure?
Kwa sababu umebadilisha mfumo.
It's because you have changed that system.
Nilishangaa sana.
And I wondered very much.
Na kisha nikaona kwa sababu damu imebadilika, mtu huyo anaweza akapata tatizo la kansa ya damu
And from there I saw again, it's because your blood flow have changed. That lady is now having the cancer of the blood.
kwa sababu damu imebadilishwa.
It's because your blood flow is different.
And I wondered.
Nikashangaa sana. Nikaona mwanamke alipoumbwa, ule mfumo wa kwenda kwenye mzunguko wake kila mwezi
And I saw this. A lady was created. That system of menstruation period of every month, first of all, is a remedy.
kwanza ni tiba. Lakini kama hautakwenda kwenye mzunguko wako kama inavyotakiwa,
And if it doesn't go according to the menstruation period, it becomes like a poison in your body.
inakuwa ni sumu kwenye mwili wako, kwa sababu ule ni uchafu
Because that is it's the dirtiness that has to get out.
unatakiwa kutoka. Bwana akaniambia, unaona mwanadamu, unamuona mwanadamu ambavyo amejifanyia maumbuzi ya ajabu, anajiua mwenyewe kwa kufata maarifa ambayo shetani ameyaleta duniani ili aweze kuushusha ulimwengu kuzimu.
And the Lord told me, you see the human, you see a human that how they have made, they create their own ways and they are killing themselves by using their own knowledge that Satan has brought to him, that the Satan has bring so as to take people to hell.
Na huyu amekuwa mpinzani wangu
And he's now becoming my uncountable competitor every time.
kila wakati. Nikashangaa wale watu wa Mungu niliowaona kule kwenye ile familia,
And I wondered, and those people of God I saw in that family, and I saw them taking those pills, and they were so happy that we have a remedy.
nikawaona wamechukua zile dawa na wakafurahi kabisa kwamba sasa tumepata tiba. Lakini Bwana akaniambia, wananikosea mimi, ingawa ni wanandoa.
But the Lord told me, they do me bad. Despite they are having a family.
Fungua katika kitabu cha Wakorinto, Wakorinto sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 5.
Open the book of Corinthians, 1 Corinthians 7 verse 5.
Ninaomba unisomee.
Tunasoma kitabu cha Korinto wa kwanza sura 7 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, msinyimane, msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikashangaa sana.
And I wondered most.
Nikapelekwa pia mahali fulani,
And I was being took another area, and I saw people in marriage.
nikawakuta wanandoa. Narudia tena, na jana nilisema katika ulimwengu wa roho unatambulika kwa kipawa chako.
And I repeat again, as yesterday said, in the spiritual realm, you have been acknowledged by your power.
Ilikuwa ni familia ya kichungaji.
It was the family with pastors.
Jana nilisema kwamba mtu mwenye kipawa anatambulika.
And I said that, if you have a gift, you are known.
Kwa nini nimesema ilikuwa ni familia ya kichungaji?
And when I'm saying that it was the family,
Kwa sababu niliona kwenye paji la mchungaji kulikuwa na jina anayeitwa mchungaji.
because I saw in the forehead that there is a mark for a pastor.
Nikashangaa sana.
And I wondered again.
Wakana wenyewe wanazungumza kwamba kwa sasa mtoto ni mdogo,
And they were saying, like, to now, children are enough.
hatuhitaji mtoto.
We don't need more children.
Lakini mama yuko kwenye mzunguko wa siku za kupata mtoto.
And the woman is still in the menstruation time.
Nikawaona wamegundua njia mpya.
And I saw they having created a new way.
Nilimuona baba alienda dukani akaenda akachukua kitu kinachoitwa mpira.
I saw a father, and he went to the shop to buy a condom.
Lakini nikaona hao hao walikuwa wanatumia namna ile.
Now I saw again, and they were using the same thing,
Lakini nikashangaa pia wanatumia kwa njia nyingine.
and they were keep using it in another way.
Wakifanya lile tendo wanamwaga nje.
And once they do it, they take the sperms out.
Akaniambia, unamuona mwanadamu ni kwa sababu amekosa kiasi.
And he told me, do you see a human? Because they lack in consistency.
Shetani anaishi ndani ya watu duniani.
The devil is living inside people in earth.
Anatafuta kunikasirisha na anataka dunia watu wote waende kuzimu.
And he wants to rebuke me. And he wants everyone to go to hell.
Akaniambia, mimi sipendezwi.
And he told me that I don't like those things.
Na ndio maana Paulo alisema muwe na kiasi.
That's why Paul said that you should have self-control.
Yaani shetani asiwashtaki.
That means the devil should not judge you.
Sasa nisikilize vizuri.
Now listen very carefully.
Shetani anakushtaki kwa sababu gani?
The devil judges you because it's not because they're your wives or your husbands that you've lacked self-control.
Sio kwa sababu ni mke wako au ni mume wako. Umekosa kiasi. Akaniambia hivi, hebu tazama hili tendo ambavyo shetani ameliboresha.
And he told me this. Now look, this thing as the devil has modified,
Yaani ni kama limeongezwa asilimia nyingi zaidi katika mwili wa mtu.
now it's like it has been multiplied in somebody's body, like for male and the females.
Kwa wanawake na kwa wanaume. Wameondolewa ile mipaka.
Those blocks have been refused.
Shetani akaongeza tamaa.
Now the devil has put more bad fashion, and most of them, they never know.
Na wengi wao hawajui. Wanafikiri ni hali ya maumbile na ni hali ya kawaida.
They see it's like normal organs or it's just normal situation.
Nikashangaa sana.
And I wondered very much.
Paulo anasema muwe na kiasi.
Paul is saying you have to have self-control.
Sasa nikamuuliza, kwani hiki kitu likileta kwa ajili ya nini?
And I asked that why did you bring this thing?
Akaniambia nenda kwenye kitabu cha Mwanzo.
And I said, go to the book of Genesis.
Biblia inasema Adamu akamjua Hawa, wakapata mtoto.
The Bible is saying, now Adam knew his wife and they had a child.
Akaniambia ni tofauti na dunia ya sasa.
And now it's different from today's world.
Tendo lile limegeuzwa kuwa starehe.
Like that action has been changed like a luxury.
Na ndio maana hawawezi tena kusimama.
That's why they can never stand again.
Na shetani amekuwa na nguvu sana katika hili eneo.
And Satan has become powerful in this thing.
Wakati nashangaa, Bwana akaniambia, nikaona kwamba mwanamke ameumbwa, kuna wakati maalum wa kupumzika.
At the time I was wondering, the Lord told me, and I saw that a woman, she has been created in a way there are times he has to rest.
Lakini nikashangaa hata ule wakati wa kupumzika, ukisoma kwenye Agano la Kale, unaitwa ni wakati wa utakaso.
And I wondered that even that time of resting, if you read in the Old Testament, it was a time for sanctification.
Dunia ya sasa hivi wanaume wengi pia huwaingilia wake zao wakiwa nyakati za utakaso.
Today's world, most of women do sleep with their wives at this time for sanctification.
Bwana akaniambia nachukizwa
And the Lord has told me that I hate that.
na watu wa namna hii.
I hate such kind of people.
Na hawa wote sehemu yao ni kuzimu.
And all of this, they belong to hell.
Lakini nikamuuliza, kwa nini unanionyesha watu wanaolitia jina lako?
And I asked the Lord, why are you telling me that people who call upon your name?
Akaniambia, Esther, sikiliza.
And he told me this,
Watu wengi hawajui kama hiki ni dhambi.
that lots of people never knew that this is sin.
Wengi sana hawajui.
Lots of them never know.
Na ndio maana nimekuonyesha hawa.
That's why I showed you these people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nikashangaa.
And I wondered very much.
Bwana akaniambia, je, ukusoma katika kitabu cha Mwanzo?
The Lord told me, did you read from the book of Genesis?
Kitabu cha Mwanzo.
The book of Genesis?
Kitabu cha Mwanzo 38.
The book of Genesis 38,
Mstari wa 9 mpaka wa 10.
verse 9 to 10.
Naomba tusiusome tu. Haina shida, naomba tu tusiusome.
May you maybe read on your own.
Lakini wasomaji wa Biblia mmenielewa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Akaniambia, kwa nini Mungu alimuua yule kijana?
Why Lord killed that young man?
Kwa sababu hakuumbwa mwanaume kwa ajili ya kutupa nje.
Because he was not created a human, just because of giving out.
Aliumbwa mwanaume kwa ajili ya ndani ya mwanamke.
He was created a man so as to reproduce inside.
Alinifundisha kwa upana sana.
And he told me so broadly.
Sasa kuna vingine na vifupisha.
Now there are things that I make very short in that part.
Hilo eneo lina upana sana sana.
It's very broad.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya. Nikamuuliza tena, sasa watu wako watumie njia gani na wataishije?
And I asked Lord again, that which style should my people use and how they will live.
Akaniambia hivi, kwa sababu tamaa imeongezeka, ndio maana wanazaa na watoto wasiotarajiwa, hata wanasababisha watoto wanazaliwa ni waliokataliwa.
And he told me this. It's because passion is increasing. That's why they are having unwanted kids. And even they want rejected kids being born.
Unapomleta mtoto duniani bila kuwa umejiandaa, kuna wengi wao mpaka mimba wametoa
If you bring a child in earth without proper planning, there are lots of them that will even do abortion.
kwa sababu hawakutarajia.
It's because they did not want that.
Ni kwa nini tamaa imeongezeka sana?
Why? Because passion has increased so much.
Nikamuuliza, sasa watafanya nini?
And I asked, and what should they do?
Akaniambia hivi, mtu si hutaki kuzaa,
And he told me this. You know, if you don't want to have a pregnancy, if you don't want to carry pregnancy,
si hamtaki kuzaa, zile siku za kutokuzaa kuzaa
those days that are not for having pregnancy, normally, you could have just stopped.
kikawaida mngeacha kufanya, lakini kwa sasa hamwezi kuacha kwa sababu dhambi zinaa
And because you cannot stop, because sin of committing adultery is now living inside you.
inaishi ndani. Akaniambia, nenda kaseme na watu wangu, kwa sababu ni siku za mwisho, na watambue ya kwamba hii ni dhambi kama dhambi nyingine.
And he told me this. Go and talk to my people, because it's the end of days. And for them to know that this is sin like other sins.
Nikashangaa sana.
And I wondered very much.
Promover TV, a home of testimonies.